Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Na kukumbusha jambo moja, pengine hujui au unajua umesahau. Hakuna kazi ya Mungu ambayo ina hasara. Hakuna kazi ya Mungu ambayo ina hasara, kwa sababu Mungu hajawahi kuishiwa na Mungu ni asili ya vitu vyote. Kwa hiyo unapotii sauti yake na kujifunza neno lake, utabarikiwa, utaziona baraka zote za roho na mwili, na atakupa maisha mazuri ya amani, furaha, na utaziona siri zingine ambazo Mungu amezificha kwa ajili ya wana wa ufalme wake. Leo tutajifunza siri saba. Hizi siri saba zipo katika Injili hii ya Marko sura ya 12. Zinalenga nini kwetu? Zinalenga ili tupate wokovu, ili tupate kutawala pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho kabla ya unyakuo, na baada ya unyakuo tuishi pamoja na Yesu Kristo katika amani, furaha na upendo kama jinsi maandiko yanavyoeleza katika Biblia Takatifu. Leo tutaangalia siri ya kwanza katika siri saba katika Injili ya Marko sura ya 12. Siri ya kwanza inasema wakulima waovu kwenye shamba la Mungu. Marko 12 mstari wa kwanza hadi wa 12. Akaanza kusema nao kwa mifano. Nani huyo? Ni Yesu Kristo. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Hata wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje, hana kitu. Akatuma tena kwa mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeraha za kichwa, wakamfanyia jeuri. Akatuma mwingine, huyo wakamuua, na mwingine wengi, hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Basi alikuwa na mmoja bado mwana mpendwa wake. Huyu naye akamtuma kwao mwisho akisema, watamsitahi mwanangu. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue, na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu? Anawauliza, anafundisha kwa mifano. Yesu Kristo hata sasa ni yule yule, neno li hai. Wakajibu, atakuja na kuwaangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Majibu hayo baada ya kuwauliza, Yesu akasema, hata andiko hili hamjalisoma? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa mkutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea wao. Wakamwacha wakaenda zao. Yesu Kristo ana maana gani katika injili hii? Tunaposoma siri ya kwanza, wakulima waovu kwenye shamba la Mungu.
Wakulima waovu kwenye shamba la Mungu. Yesu Kristo alikuwa na fumbo na siri ambayo pengine unaijua, bado anataka kukukumbusha. Kwanza tufahamu shamba lile lilikuwa ni nini kwa Mungu. Shamba lile lilikuwa ni ulimwengu huu tunaoishi, na wakulima waovu ni wale wakulima ambao Mungu amewapa kibali kuishi katika ulimwengu huu, wamzalie matunda, na badala yake wamewaudhi watumwa wake na kuwaua. Ndiyo wale manabii waliotumwa Mungu kuweka msingi imara wa injili ya kifalme waliuliwa. Wewe ni shuhuda, pengine naongea na mtu muumini mzuri sana, msomaji mzuri wa Biblia. Waliwaua, wakawaua, na akatumwa mwana ye wa pekee, na yeye wakampiga kwa sababu walijua huyu ndiye mrithi. Sasa akawageuzia kibao Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa anatumia akili ya kimbingu, kwa maana yeye alikuwa ni Mungu. Atawafanyaje huyu bwana wa shamba akija? Wakasema wenyewe atawanyang'anya shamba na kuwapa wakulima watakaomzalia matunda mema. Ndivyo ilivyo. Akasema jiwe walilolikataa waashi ndiyo Yesu Kristo, limekuwa jiwe kula pembeni. Neno hilo limetoka kwa Mungu na ni la ajabu, na wengi hawakulijua. Mpaka walipompiga Yesu Kristo bado hawakujua, na mpaka sasa tunao wengine bado hawajajua hilo, kwamba Yesu Kristo ni jiwe imara la msingi, na likikudondokea lazima lisage tiki tiki, na limeahidiwa litaangamiza falme zote na kusimama lenyewe litatawala milele na milele. Siri ya pili, swali la kinafiki la kulipa kodi la mtego la Mafarisayo kwa Yesu. Marko 12 mstari wa 13 hadi 17. Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura ya watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Wanamkejeli Yesu Kristo, wanampima kwenye mzani, wanafikiri ni mtu wa kawaida. Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mnanijaribu? Nileteni dinari niione. Akaanza sasa, hakuona choyo. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Anawauliza swali. Wakamwambia, ni ya Kaisari. Unaona, Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastajabia sana. Ulikuwa ni mtego wa maneno, maneno ya shetani kuwatumia hawa waliokuwa wasomi wa sheria ya Torati, lakini kwa sababu waliyekuwa na mtega ni neno mwenyewe, asili ya maneno yote, aliwajibu kirahisi sana na wakastaajabu kama tunavyoona. Pengine hata wewe ni mmoja ya watu hawa ambaye unajaribu kujaji neno la Yesu Kristo na kujiuliza, huyu ni kweli? Huyu Yesu ni Mungu, Yesu ni neno, Yesu ni mfalme, Yesu ni kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu. Muda uliopo ni kumkiri, unyenyekee na kumuomba akusaidie kwa kila neno, kwa kila jambo, kwa kila shida. Yupo tayari atakusaidia. Bado ungali wazi mlango wa neema. Siri ya tatu, swali la Mafarisayo juu ya ufufuko siku ya Kiyama. Marko 12 mstari wa 18 hadi 27. Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu Ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwaye yule mkewe ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba, na wa kwanza akatwaa mke akafa asiache mzao. Wa pili naye akamtwaa akafa, wala yeye hakuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata wote saba wasiache mzao. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika hao? Maana wote saba walikuwa naye. Yesu akawajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Anaanza kuwaelekeza. Hata sasa pengine nakuelekeza, una fumbo katika hili uelewi. Yesu ni yule yule, bado yu hai. Katika neno hili tunalojifunza ananena nasi. Kwa maana watakapofufuka, Yesu anazidi kusema, katika wafu hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu, ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, hivyo mwapotea sana. Yesu akawaelekeza. Pengine naongea na mtu ambaye anasema kwamba muda tulionao ukiwa duniani ni kula bata, maana ukifa maisha yako yameishia hapo. Ndugu, nakwambia, kama unaelewa siri, hongera sana. Lakini kama naongea na mtu ambaye yuko gizani kama hawa watu walioenda kumjaribu Yesu Kristo kwamba hakuna kiama, ufufuo upo na kiama kipo. Na kama unaamini, hongera sana. Lakini kama uamini, ufufuo upo na kiama kipo. Na ufufuo jinsi alivyouonyesha Yesu Kristo, aliuonyesha yeye ndiye mtangulizi wa vitu vyote, kuumbwa hata kwenye ufufuko. Alifufuka na akapaa mbinguni. Ndivyo itakavyokuwa. Siri ya nne, amri iliyokuu kuliko zote. Marko 12 mstari wa 28 hadi 34. Na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana, naye akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yesu akapigilia nyundo akaweka kabisa. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Anakiri kwanza na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Anakiri mwandishi kwa sababu alikuwa amesoma Torati, na kwenye Torati hili neno lipo. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakudhubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Yesu anatufundisha nini kwenye siri hii ya amri iliyo kuu kuliko zote? Kama tunavyojua, kama we ni msomaji mzuri wa Biblia, Yesu Kristo aliwahi kufuatwa na kijana mmoja tajiri. Anamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Akamwambia, zishike amri 10. Akasema yule kijana, nimezishika toka niko kijana mdogo. Akamuuliza Yesu, nimebakiza nini tena? Yule kijana akamwambia, uza mali zako zote unifate. Kijana alitoroka pale kwa huzuni.
Alimaanisha upendo haukuwepo kwa kijana yule, pamoja na kwamba Torati na amri zote zilikuwa kichwani. Ujue amri kuzishika na kuziishi ni vitu viwili tofauti. Upendo huu Yesu anaoueleza kwamba ni amri kuu kuliko zote ni upendo wa kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Ni namna jinsi unavyojisikia wewe unajipenda, ukijichanja hata wembe unaumia. Ukimpenda jirani yako kama nafsi hiyo, hakuna dhambi. Lakini ukimpenda Mungu kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa ufahamu wako wote na kwa moyo wako wote, hapo Mungu atafurahi, kwa sababu utatumia akili kumtafuta, utatumia nguvu kumtafuta, utatumia ufahamu wako kujifunza neno la Mungu na kulitafakari ili ujue mafumbo ya Mungu. Mungu yuko tayari kufumbua kwa mtu ambaye yuko tayari kutumia akili, maarifa, nguvu, yuko tayari. Mungu hawezi kumwacha, maana amesema hii ni amri, na hii amri hawezi akajipinga Mungu. Yesu alielekeza hizi amri mbili, ukiwa na upendo umeua zote. Na hizi amri zinategemea Torati. Siri ya tano, Yesu aweka wazi sio mwana wa Daudi bali wa Mungu aliye juu mbinguni. Marko 12 mstari wa 35 hadi 37. Hata Yesu alipokuwa akifundisha hekalu alijibu akasema, husemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiliza kwa furaha. Yesu maana yake anathibitisha nini? Yeye ni mwana wa Mungu, sio wa Daudi. Isipokuwa Daudi amekuwa daraja la kupitia pale, maana kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni misheni iliyopangwa na serikali ya mbingu, wala haikupangwa misheni hapa duniani, ilipangwa katika serikali ya mbinguni kwa yule msomaji mzuri wa Biblia, maana alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa kujamiana baba na mama tunaoishi nao katika dunia hii. Kwa hiyo alithibitisha na kusema Daudi mwenyewe aliongozwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na ujue Roho Mtakatifu ni mali ya Yesu Kristo. Ndiyo maana wakati Yesu Kristo anataka kupaa alisema, nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, ambao ulimwengu hautamwelewa kwa sababu haumuoni, bali atatwaa yote yaliyo yangu. Kuthibitisha Daudi aliongozwa na Roho Mtakatifu wa Yesu. Maanake Daudi sio baba yake na Yesu Kristo. Hata sasa pengine unajua hivyo. Yesu Kristo anasema sio baba yake Daudi, bali yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, aliye mbinguni. Yesu, siri ya sita, Yesu awapa tahadhari wanafunzi wake wajihadhari na mafundisho ya Mafarisayo. Marko 12 mstari 38 hadi 40, akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Mafarisayo hata sasa hivi tunao makanisani, wapo. Tunaambiwa tujihadhari nao. Watu wanavaa makanzu marefu, wanaonekana wananyenyekea, lakini ni wanafiki, wamejaa udhalimu, wanalala nyumba za wajane, ni wachawi, washirikina, wapo katika ulimwengu huu. Bado Yesu Kristo anaonya tujihadhari nao. Ufalme wa Mungu haupimwi katika mavazi. Ufalme wa Mungu haupimwi katika kusali sala ndefu masaa 24. Ufalme wa Mungu unapimwa katika unyenyekevu na upendo na imani ya dhati katika jina la Yesu Kristo. Siri ya saba, sadaka ya mama mjane kuvunja rekodi ya ulimwengu. Marko 12 mstari wa 41 hadi 44.
Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambie, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote waliotia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia. Nini tunajifunza kwa huyu mama mjane maskini? Hata leo tunao watu wa design hii katika makanisa, katika misikiti, katika sehemu yoyote makusanyiko ya Injili takatifu. Lakini hawa watu hawathaminiwi na watumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi tulionao hawana Roho Mtakatifu wa kujua kama jinsi Yesu Kristo alivyojua umaskini wa huyu mama mjane maskini. Wanatazama watu wanaopeleka pocket ya kutosha ndio wanaotukuzwa. Yesu anasema kwamba tunao watu mpaka leo, watu wanaotoa vyote kama huyu mama, lakini hatuwezi kuwatambua. Yesu anasema swala la kutambua kila anachokitoa mtumishi wa Mungu kama sadaka, zabihu, sisi sio jukumu letu watumishi wa Mungu. Ndiyo maana Yesu aliweka msingi kwamba utoapo sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue. Yaani maana yake iwe siri wewe na Mungu wako, ili kuepusha haya masimango yanayotokea katika ibada nyingi. Watu mpaka wamefikia mahala wanaonyesha wenye 5,000 waje wamtolee Mungu. Ni uzalimu, ni unafiki. Yesu Kristo anakemea. Ufalme wake unapimwa katika upendo na ukweli na haki. Mungu anataka roho za watu, hataki pesa. Pesa anazo nyingi mno. Anataka roho yake, upendo. Sisi tupendane, tuoshane miguu. Ndiyo Yesu Kristo anachomaanisha hapa. Pengine naongea na mtumishi wa Mungu ambaye anasikiliza huu ushuhuda. Yeye naye pesa imejawa kwenye moyo wake na anatoa mafundisho kuhusu pesa. Hubiri namna ya kutoa watu wa Mungu. Watatoa, watabarikiwa na Mungu, ni siri yao na Mungu. Wahubiri watoe 1 ya 10 basi. Kama akitoa shilingi 1, hiyo ni 1 ya 10 ya mapato yake, sawa. Na yeye atajipima katika baraka anavyopata, maana utakavyotoa ndivyo baraka utakayopata. Sisi kazi yetu ni kuhubiri watu wapate kuokolewa roho zao, sio pesa zao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.